Mtaalamu Chumvi Chumvi, fanya kazi yako.
Abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize, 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 abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize. Aha twikaye imbere y'umwami ashaka kuhorogwa, twikaye imbere y'umwami ashaka kuhorogwa. Abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize. Muraza mwitonda, muraza mwitonda, muraza mwitonda. Aha muri imbere y'umwami, aha muri imbere y'umwami, aha muri imbere y'umwami, muze mwitonda buke buke. Muraza mwitonda, muraza mwitonda buke buke. Muraza mwitonda, muraza mwitonda, muraza mwitonda, muraza mwitonda. Abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize, kwika imbere y'umwami muraza mwumvirize, abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize. Abakuru n'abakurambere muraza mwumvirize, kwika imbere y'umwami, umwami hari ibyamugoye, muze mudutabare, umwami hari ibyamugoye. Aho nyene, aho nyene rero, aho nyene, aho nyene rero, aho nyene, aho nyene rero, aho. Intambara ndazibonye, intambara ndazibonye. Mtukufu mtawala, kuna shida hapa. Mtukufu mtawala, kuna shida hapa. Shida yenyewe iko kwako. Sijui unanielewa mtukufu mtawala.
Mtaalamu Chumvi Chumvi, ni maneno gani hayo unaongea mbele ya mtawala?
Siyo mimi, ni wakuru ndo wamesema haya.
Mzee Tambitambi, mwacha aendelee.
Mtukufu mtawala, wakuru wanasema we ni tasa, hawezi kuzaa.
Unasemaje Chumvi Chumvi?
Kama ulivyosikia mtukufu mtawala, wakuru wamesema hivyo.
Hiki kilichotamkwa hapa kiishie hapa hapa. Unanisikia mtaalamu Chumvi Chumvi?
Sawa mzee Tambi Tambi, nimeelewa hilo.
Chumvi Chumvi, unaweza kwenda.
Uzima.
Ugumwe gumwe.
Nafikiri hizi dalili ninazozipata ni za ujauzito. Hivi punde tu naelekea kuepuka kelele za mtawala kuhusiana na kupata mtoto. Natumai nikimfikishia taarifa hizi atafurahi sana.
Sijakuzoea ukiwa katika hali hiyo kaka Chandu.
Acha tu dada yangu, himaya hii ya madaraka kila kukicha manyanyaso yanazidi kuchukua nafasi yake.
Ni kweli usemavyo kaka Chandu.
Huwezi amini, hivi jana nimekutana na rafiki yangu Nguvi, kashushua mvua ya mijeledi.
Kweli kaka Chandu?
Simpatii picha huko alipo, kama ana uwezo hata kuketi chini.
Maskini bwana Nguvi.
Hiyo ndo hali halisi, kapelekewa msinambe. Sasa dadangu, naomba unichukulie maji ya kunywa ndani.
Haya kaka Chandu.
Mpendwa wangu, kuna jambo nitaka nikueleze. Jambo lenyewe?
Hata mimi kuna jambo nilitaka nikueleze malikia wangu.
Jambo gani hilo mpendwa wangu?
Nilimuitisha mtaalamu Chumvi Chumvi.
Chumvi?
Mbona umeshtuka?
Hapana mpendwa wangu.
Baada ya kufanya mambo yake ikathibitika kuwa nina shida.
Shida? Shida gani hiyo mpendwa wangu?
Alisema sina uwezo wa kuzalisha, na nisije hapo mimi nifanyeje? Hata nitumie vile vidawa vya kienyeji, hata ile Simba pori, ile Intare Irungu, si unaifahamu? Naifahamu. Ninywa hata vichupa vitano hivi. Hii ni aibu kabisa kwa kweli.
Ha? Sasa itakuwaje? Kaishajua kuwa hana uwezo wa kuzalisha, na mimi tayari ni mjamzito, na kwa sababu ashafahamu hawezi kukubali. Mbona mtihani?
Malkia, uko sawa kweli?
Ndiyo, niko sawa.
Mnenwe ngewayo. Binti Sima, hivi una taarifa za bwana Nguvi?
Taarifa gani? Anaumwa au
Nasikia alichapwa mijeledi.
chanzo ni nini?
Hakuwa na makusanyo.
Ndo maana simuoni. Pole yake. Lakini huu utawala wa himaya hii.
Na askari wake vielele.
Kwa hiyo sisi ni vielele. Chuchuma chini. Ah, kichula.
Tusamehe.
Chula.
Hatutarudia.
Asante. Kimbia.
Malkia, mbona muda ule uliondoka? Upo sawa kweli?
Nipo sawa, tumbo tu lilinivuruga nikahisi kichefuchefu.
Pole malkia wangu, nafikiri uende ukapumzike.
3 na cha usiku. Chukueni uangalifu dhidi ya malkia wangu.
Hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nikutake wewe kimapenzi. Sasa mtawala ashajua kwamba hana uwezo wa kuzalisha, na mimi ni mjamzito, na ujauzito huu ni wa kwako. Endapo ataubaini ujauzito huu, wewe utakuwa hatarini na mimi nitakuwa hatiani. Kwa hiyo tufanye namna ili kutatua tatizo hili.
Hakuna namna zaidi ya kutoa hiyo mimba.
Hauoni kama itakuwa hatari na itakuwa rahisi mtawala kugundua hili swala?
Sasa itakuwaje?
Mimi nakwenda, wasije wakatukuta hapa. Fikiria namna ya kufanya, ila chonde usimwambie mtu yeyote jambo hili.
Mnenwe.
Gawayo.
Mtukufu mtawala, bila shaka nimeitika wito wako.
Bimozemba, nafikiri malkia wangu hayuko sawa. Nimekuita hapa ili tupate kujua ana tatizo gani.
Sawa mtawala wangu.
Waweza kwenda kutekeleza majukumu yako.
Munenwe.
Mgawayo. Naomba mumfahamishe Malkia uwepo wangu hapa.
Malikia, unaitwa na Bi Mozemba.
Mnenwe.
Mgawayo.
Malkia, nimeagizwa na mtukufu mtawala kuja kuangalia afya yako.
Mimi niko sawa,
Kweli?
usijali, unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Uguzima.
Ugume gume.
Mtukufu mtawala wangu.
Bimozemba, mbona mapema?
Mtukufu Malkia amedai yuko sawa.
Kweli?
Bila shaka mtawala wangu.
Waweza kwenda Bimozemba.
Uguzima.
Gumwe gumwe.